Bana, karibu sana katika tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia ambayo inafahamika kwa jina lake pendwa, jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Moja kati ya love story ambayo utavikuta vitu vyote, yani kusalitiana, kupendana, lakini pia kuchukiana, vitu ambavyo vinaumiza sana katika maisha ambayo yanagusa kila Tanzania, lakini kila Afrika Mashariki na pia dunia nzima kwa ujumla. Kikubwa zaidi nikukaribisha katika tamthilia hii, lakini kabla sijaendelea, basi nikukumbushe pale ambapo tulikwenda kuishia katika episode iliyopita. Katika kipande ambacho kimepita, tuliishia kila kipande ambacho mwanasheria huyo akina Kevin ambaye anafahamika kwa jina la Dennis anampandishia kibesi babake Kevin, anamwambia baba, huna chochote kile. Lakini Kevin baada ya kuingilia akasema, kaka, mbona unafanya hivi? Hii nahisi ni ndoto. Akasema sio ndoto, hiki ni kitu cha uhalisia kabisa. Dennis anamchana Kevin, anamwambia kitu cha uhalisia kabisa, nimekupokonya mke pamoja na mali zako zote. Baada ya hapo sasa mzee Kamba akasema, Dennis, tuondoke. Basi Dennis ikabidi waanze kuondoka. Mzee Kamba ametangulia anaondoka, lakini hapa Tina alichokifanya kwa Kevin na familia yao ni aibu, ni fedhea kubwa. Mama Kevin anaweka wapi sura yake? Kwa sababu mama Kevin ndo kimbelembele mkubwa, yani ndo mtu wa kwanza kabisa kuharibu ndoa akina Kevin, yani ni mtu wa kwanza pia kusababisha mpaka kina Kevin wanabaki katika hali ya duni kabisa, hali ya kimaskini, kurudi nyuma tena. Huyu ni mama Kevin huyu na watu wengine ambao wameweza kusababisha. Hasa hapa Tina anatoka, anamwonyeshia dharau, anamjongea mdomo mume wake ambaye anaitwa Kevin. Mpaka Kevin akaona aibu, akaamua tu kuinama chini. Mwisho siku mwanadada huyo akaamua kuondoka pamoja na familia yake ya kina Tina. Lakini huku tunaona sasa action zimeshaanza. Mwanadada ambaye anaitwa Ravnes ameweza kufukuzwa katika nyumba, yupo na mabegi, aamini kinachoendelea. Anapiga simu, simu haziokotwi, hata eleweki anampigia nani. Lakini huku sasa mzee mzima ambaye anaitwa Mr. Kamba anamsifia Dennis, anasema kijana, kitu ambacho umekifanya ni kitu kizuri sana. Nimependa kwa kiasi kikubwa sana. Hata zawadi ambayo nimekupa mtoto wangu wa kike huyo ambaye anaitwa Tina, naona kama itoshi. Nakupenda sana kijana wangu Dennis. Yaani kijana Dennis saizi amekuwa mfalme. Anasema mama yako amekuandalia kule pilau kuku, nenda kale pamoja na mke wako. Alafu akamgeukia mtoto wake ambaye anaitwa Tina akamwambia, mtoto wangu, naomba usiniangushe. Fanya kazi ambayo mume wako anaitaka. Ikabidi mwanadada ambaye anaitwa Tina aseme sawa baba, sitakuangusha. Lakini huku tunaona sasa babake Kevin anaenda ofisini, haamini. Hiyo ofisi saizi imekuwa chini ya Mr. Kamba. Mzee haamini. Mzee analia, yani haamini. Mara ghafla Kevin anaingia. Kevin anasema baba, mimi ndo nimesababisha. Yaani mimi nimesababisha kitu yoyote vile kutokea kwa sababu mimi ni mzembe. Baba, mimi ni mzembe baba. Yaani najutia, yani najuta hata kuzaliwa kuwa mwanaume. Ikabidi sasa Kevin apige magoti anamlilia babake. Babake akasema hapana mtoto wangu, kulia kumetosha. Wewe ni mwanaume, hutakiwi kulia, mwanaume ameumbiwa shida. Kwa hiyo hizi ni shida inatakiwa tu upitie mwanangu. Pole sana mwanangu. Akasema sawa baba. Lakini sasa tumeona sasa wanaishi sasa mazingira haya hapa ambayo ni magumu, mazingira ya kimaskini, mazingira magumu kabisa. Yaani kutoka from hero to zero, sio tena from zero to hero. Yaani imekuwa vice versa. Yaani maisha ni kama gwaride, wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Ndio kilichotokea hapa sasa. Tunaona hapo katika nyumba nyingine sasa, ambayo sasa nyumba hazi yake ya Kevi haiendani kabisa na hii nyumba. Kevin akimwangalia babake analia. Kevin ikabidi hadi kwa uchungu aende kumkumbatia babake. Yaani hawaamini. Lakini huku tunaona mama Kevi anaanza kuongea maneno yake kwa mwanadada ambaye anaitwa Ravnes. Anasema mtoto wangu, naomba unisamehe sana kwa sababu wewe ni mtoto wa tofauti. Sijaonana na mtoto wa tofauti kama wewe. Yaani nimekutendea mabaya mengi sana. Nilikuwa nakuona kama wewe takataka ufai. Lakini wewe tena ndio umekuja kuwa mwanamke mzuri. I say naomba unisamehe sana mtoto wangu. Ikabidi sasa mwanadada ambaye anaitwa Ravnes aseme mama, mimi nimekusamehe. Nimekusamehe mama, nakupenda sana. Usilie. Unavolia mama, wakina Kevin utakatisha tamaa ya kutafuta hii tuwe maisha mazuri mama, usilie. Akambembeleza mamake akusilie. Lakini huku tunaona katika ile hoteli ambayo wamejipanga hawa John pamoja na Kendi kuweza kutoroka au kuweza kwenda Marekani. Mwanadada hali hata chakula, anasema familia yangu nahisi ipo katika hali ya majuto sana. Ingawa uliniambia nizime simu, lakini bado nahisi kama moyo wangu unaniuma. Ikabidi huyu jamaa ambaye anaitwa John akasema hapana, moyo unakuuma kwa sababu haujazoea mazingira ya Marekani kusikia kwamba tunaenda Marekani. Kwa hiyo wewe tulia tu. Lakini huku tunaona Kevin anapiga simu, anampigia dadake simu haziokotwi. Kumbe dadake ameambiwa na John aweze kuzima simu.
Hivi akaenda kuleta taarifa kwa wazazi, akasema baba, nimejaribu kumpigia simu Tina, nani, nimejaribu kumpigia simu mwanadada ambaye anaitwa Kendi, hapatikani baba, sijui tunafanya nini mpaka saizi, na muda mrefu sana umepita saizi baba, sijui tunafanya nini. Sasa hapo babake naye akaanza kushangaa, kila mtu nyumba nzima anashangaa na mamake ameshangaa pia, hata mwanadada ambaye anaitwa Loveness naye ameshangaa. Kendi atakuwa ameenda wapi? Yaani ndio swali kubwa hilo hapo. Lakini ndio tamthilia yetu itakwenda kukatia hapa. Sio mwisho, lakini ni kipande hiki hapa kimekwenda kuishia hapa. Vipi kipande kinachokuja katika tamthilia bora kabisa, tamthilia pendwa ambayo inaitwa Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi itakaa kuendelea. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, yani kudondosha au kugusa hiyo neno ambayo imeandikwa subscribe. Langu jina ni OTKI, Otiki Classic TZ.